Kutoka hapa Dar es Salaam ambapo yamefanyika makabidhiano ya magari 150 kutoka kwenye kampuni ya Ashok Leyland ya nchini India kupitia Jeshi la Polisi la Tanzania ili kukamilisha idadi ya magari 881 ambayo yanatolewa na serikali ya India kupitia kampuni hiyo kwa mkataba wa shilingi za dola milioni 29.7, ambapo magari 256 hadi sasa yamesalia kutimia magari 881 ambayo yatasaidia katika shughuli mbalimbali za jeshi la polisi. Mimi naitwa Hamisi Mguta na hii ni Wasafi Digital kutokea hapa jijini Dar es Salaam.
Magari tumepokea yaliyogharamiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mkopo wa masharti nafuu toka serikali ya India. Kinachohitajika ni kuyatunza. Ndio maana mtaona jeshi la polisi linaanza kuandaa madereva, linawaingiza darasani ili madereva wasikosee tangu wanapoanza kuyaendesha. Lakini jambo la pili ni kuyafanyia matengenezo kama ilivyoshauriwa na mtengenezaji. Upo utaratibu magari yanapotolewa, anasema mtengenezaji wa kwanza baada ya kilomita 1000. Ikitajwa hivyo inataka baada ya kilomita 1000 waingize service yafanyiwe matengenezo. Baada ya hapo anasema kilomita 10,000, hivyo hivyo. Na bahati nzuri Ashok Leyland wanamwakilisha hapa nchini. Nimesikia tukimtaja, anaitwa nani yule Meja General mstaafu? Taasisi yako inahitaji, sogea karibu bana. Kifaru.
Brigadier General Michael Luwongo mstaafu.
Huyu ndiye anawakilisha Kifaru Motors Tanzania.
Kifaru Motors.
Kwa hiyo after sales agreement, maintenance na nini, hawa wenzetu wa Tanzania wenzetu mnaona, na ni mwanajeshi mstaafu, sio mtu mdogo, ni Brigadier General, sio?
Ndio.
Brigadier General mstaafu. Kwa hiyo wako hapo kuhakikisha kwamba magari haya yanatengenezwa kwa kipindi cha mkataba. Sasa mama ameuliza mkataba ulikuwa muda gani? Mikataba ya masharti nafuu huwa ni ya muda mrefu. Ndio maana hata malipo yake yanaweza kuchukua mpaka miaka 30. Wenzetu walitukopesha kwa kipindi cha miaka 5, lakini ndio utaona tumeextend mkataba ili kukamilisha yale magari yaliyokuwa yamefanya nini? Yamebaki, baada ya kuona jeshi la polisi bado lina uhitaji mkubwa wa nini? Wa vitendakazi vya magari. Na sasa muda uliobaki ndio mwaka mmoja na nusu kama ambavyo kamishna ameeleza hapa.
Ni kwamba utaona idadi ya magari iliongezeka kutoka magari 777 ambayo yalikuwa kwenye mkataba ule wa mwaka 2013 mpaka sasa yamefika magari 881. Hii ilitokana na kwamba kuna magari yaliyopo kwenye mkataba, lakini baada ya kuiangalia tukaona kwamba hayatafaa kwa mazingira ya kwetu. Magari aina ya Renault, zilikuwepo Renault 86, tukaona zitafaa, kwa hiyo tukakubaliana tubadilishe aina ya magari kutoka Renault tukaamua kuchukua single cabin Foton pamoja na double cabin Foton. Kwa hiyo idadi ikatoka 777 mpaka sasa kufikia 881. Tumeona magari yale yatafaa. Hizi pickups zinawafaa sana Mercedes, hizi pickups zinawafaa sana Marasios, hizi pickups zinawafaa sana Maratios pamoja na DTOs. Kazi za kioperation kimsingi zinasaidia sana. Zina matumizi mengi kwa wakati mmoja kuliko tungechukua zile Renault ambazo kimsingi ni kama gari za kawaida za matumizi ya familia zaidi. Jeshi la polisi linakuwa kila siku, jinsi idadi ya watu inavyoongezeka, uchumi unavyokuwa na mahitaji yanaongezeka vile vile. Kwa hiyo idadi ya magari na vitendea kazi vingine vitaendana na mambo yote hayo yanayozunguka kukua kwa kila kitu. Kwa hiyo bado tunaendelea kuhitaji magari kwa jinsi ambavyo mambo yataendelea kubadilika. Mfano, tulikuwa na vituo vingapi vya polisi miaka mitatu iliyopita? Hebu angalia leo tuna vituo vingapi vya polisi. Tulikuwa na wilaya ngapi wakati sasa hivi tuna wilaya ngapi? Angalia tulikuwa na mikoa mingapi na sasa hivi tuna mikoa mingapi? Lakini lengo kubwa la serikali ni kupeleka huduma karibu zaidi na wananchi. Kuna kitu inaitwa polisi kata. Sasa tunataka mpaka kwenye kata haya magari yafike, kwamba kunapotokea kuna shughuli ya kutumia gari ndani ya kata, iwepo gari huko huko kwenye kata ya kushughulikia matatizo ndani ya kata. Tunasema local solution for local problems, huko kwa huko.